Ni katika boma hili katika eneo la Kavaruka, kaunti ya Embu, watoto wa Teresia Kena wamekongamana kumlaki mwanamke ambaye wanaamini ni mama yao aliyepotea mwaka 1975. Inahadithiwa Kena alitoka nyumbani kwake na kuelekea shambani asubuhi moja, lakini hakurudi nyumbani na mwishowe akajipata katika eneo la Ukambani. Kwa miaka mingi amekuwa akijaribu kurudi nyumbani kwake bila mafanikio, lakini siku ya Jumatano wiki iliyopita alifanikiwa kufika kaunti ya Embu, lakini akapotea njia na kujipata katika boma hili ambako amekuwa akiishi kwa zaidi ya siku 4.
Akaniambia nataka unipe mahali ya kulala. Akaniambia nataka unipe mahali ya ile kuku nalala. Kamwambia hata kwa kuku hakuna mtu naweza lala hapo. Nikamwambia nitakupatia mahali. Kamwambia nenda usukue vitu yako ulete hapa.
Ni baada ya kupata ripoti kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaendana na la mama yao, ndipo watoto wa mama huyu walifunga safari kwenda kuhakiki ukweli wa maneno. Kupatana kwao kuliwashangaza zaidi.
Mamake kuona huyo mtoto wake, yani huyo mtoto wa kiume alimrukia na akafurahi sana, kufurahi kabisa, hata machozi ya watoto wao wengine yalitiririka.
Kulingana na Immaculate Gichuku ambaye ni kifungua mimba, mama yao alitoweka akiwa na umri wa miaka 9 huku ndugu zake wakiwa na umri wa miaka 7 na mwingine miaka 2, na inaaminika kuwa wakati wa kupotea kwa Teresia Kina alikuwa na matatizo ya kiakili. Sababu alikuwa na umri mdogo mama yao alipotoweka, walilazimika kumtumia shangazi wao kumtambua.
Huyo mama kutoka, tukasema tuonyeshwe huyo mama. Kutoka alitoka amerukia my brother. Akiwa na furaha sana, akasema si niwaambia atakuja, watakuja, watakuja. Kitu ya kwanza huyo anti akaniambia, nilimuuliza kama mamangu alikuwa ametobolewa masikio. Akasema mamangu hakuwa ametobolewa masikio. Akasirudi akasema mamangu hakuwa na kucha ya kidole moja ya mguu. Tumekuja tukaangalia, ni kweli huyu mama ana kucha ya kidole moja.
Ingawaje tabia na mionekano baina yao inalingana kwa asilimia kubwa, wanalenga kufanya uchunguzi wa DNA ili kubaini ukweli wa mambo. Dennis Fundi, K24.